Ni usiku kama saa 6 hivi.
Muda gani? Kwani kila kitu kwa wanafanya saa 6?
Hayo ndo madhehebu yao, kwa sababu hakuna, sijawahi kumuona siku akafanya kitu labda kuanzia saa 4 saa 3, hapana. Kuanzia saa 6 kuendelea. Dakika ya mwisho kwa macho kuona ile mikono yote yenye pete waliwekeza sehemu moja, kila mmoja kuashiria ule uhalisia wa zile nguvu zipo vipi. Baada ya kuangalia hapo nilikuta tu ni mwanga tu pale ndo unaonekana. Siku ambayo nilikuwa nafanya usafi, lakini aliniambia fanya vyumba vyote lakini chumba hicho usifanye usafi na usijaribu kaingia. Sikutaka kumuuliza ni kwa nini, lakini nikamwambia sawa, hamna shida. Kwa hiyo mimi niliendelea kufanya usafi kwa kile chumba kila siku ninavyozidi kwenda. Mimi nasogea, lakini kufungua siwezi kufungua. Ni tayari ameshafunga mlango pale. Shamba usifungue hapa. Yaani usije ukafungua hata siku moja. Ukiacha kama kilivyo. Kwa lazima mtu uogope, unakaa mwanzo lakini unasema kile chumba kina nini? Au kile chumba kina kitu gani? Lazima mtu ujiulize yani. Kwa hiyo unapokaa ndani kama vile mtu mwenzio siku hayupo, wewe upo, lazima ufikirie sana, ndani kuna nini au kuna kitu gani? Mara ifika stage mpaka nikasema dakika mwisho nitavunja hata mlango nione ndani kuna kitu gani.
Yes. Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na aliyekuwa mke wa kijana aliyejiunga na chama cha Freemason. Tulifanya naye interview kwenye video ambayo ni ya nyuma kidogo, ni pia hakufunguka sana kutokana na muda ambao tulikuwa nao. Sasa tukaona isiwe kesi, tumtafute tena tuweze kufahamu ya ndani zaidi kuhusu aliyekuwa mpenzi wake Samueli, kijana ambaye amekuwa trendable sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusemekana au kujulikana kwamba amejiunga na chama cha Freemason. Pia tumfahamu Samueli kiundani zaidi hadi akagundua kwamba Samueli ni kijana ambaye amejiunga na chama cha Freemason. Story yote ipo katika channel yetu ya Maks Media. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Poa za wewe?
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mambo yanaendaje?
Shukuru Mungu.
Ya siku toka siku ile.
Nzuri.
Hakuna kitu chochote ambacho kimekukumba baada ya kumsema sema aliyekuwa mume wako?
Hapana.
Hujapata maswaibu?
Hapana.
Okay. Mambo yanaendaje sasa hivi?
Sasa hivi nashukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanaenda mzuri tu.
Okay. Siku ile bwana tukumaliza kufanya mahojiano kwa yale ambayo tulikuwa tunataka tuzungumze, baadhi ya watu waweze kuyafahamu. Tuliishia pale ambapo ulikuwa ukijua kwamba unaelekea kumfahamu kwamba Samueli ni kijana ambaye amejiunga na chama cha Freemason. Sasa hali ya biashara huenda ndio ilikuwa inakupa utata zaidi uweze kumfahamu kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani. Kwa nini kila akiingia anataka akae dakika 30, baada ya hapo kuna mabadiliko au kesho yake unaona mabadiliko ya biashara, watu wanakuwa wengi, kwa kuja wengi sana, lakini pia unauza kiasi kikubwa sana cha fedha. Kila akija ulikuwa unamuhisi kwamba ni mtu wa namna gani?
Nilikuwa namuhisi mtu ambaye mwenye mabadiliko makubwa kwa sababu baada ya kuingia tu nakuwa tayari, yani vitu vinakuwa vinabadilika tofauti na vile alivyokuwa unaviona mwanzo.
Okay. Alivyokuwa anakuambia bwana, hebu nipishe kidogo, ulikuwa uchukii?
Lazima nichukie kwa sababu mtu anakuja tayari upo kwenye kazi, alafu tena anakutoa, hata kama ni mteja yupo lazima anakuambia nisubirie kidogo, alafu tena utaendelea kuhudumia. Lazima uchukie kwa sababu ni mteja tayari kashakuja, lazima kama ni mteja akija kama vile atahisi hawa ana kitu gani, mbona mtu anakuambia utoke nje alafu hamna kinachoendelea. Kwa lazima mtu uchukie.
Kuna kitu gani ambacho kilikuja baada ya hapo?
Baada ya kugundua kila kitu lazima mtu roho yako iwe yani ina wasiwasi mwingi. Kuna baadhi ya vitu lazima ufikirie labda huyu kijana kwa kiasi kidogo tu kwa kumjua, lakini mwisho wa siku unakuja kumuona ni mtu ambaye ni mkubwa tofauti hivyo unavyofikiria, kwa sababu na tofauti ambavyo ulivyomuona mwanzo ukasema ni mtu wa kawaida, lakini ndio hivyo nakuja stage nakuja kukuta ni uhalisia ambao tayari ushamkuta nao, huwezi ukamwambia aache.
Okay. Hivi aliwahi kuambia kwamba aliwahi kuwa na mpenzi, na wewe ulikuwa unajijua kwamba ni mpenzi wake wangapi?
Kuniambia hakuwahi kuniambia. Lakini kama alivyokuja kuwa na mimi nikahisi labda mimi ndo mtu wake wa kwanza labda kuishi naye katika maisha haya ambayo sasa hivi alikuwa anaishi yeye.
Ulikuwa unajihisi kwamba hivi nitakuwa nipo peke yangu kweli au kuna wanawake wengine ambao wapo lakini mimi siwafahamu?
Kwa upande unaweza ukajihisi kama ni wewe upo, lakini kwa hali na uhalisia alivyokuwa uko nao huwezi kusema kwamba niko peke yangu. Unaweza kusema wenzangu wapo nje, lakini mimi naonekana nipo huku, lakini kuna wengine wapo. Yes.
Okay, sawa. Baada ya kuja na marafiki zake Samueli, kuna kitu gani ambacho wewe ulikigundua zaidi kwamba Samueli ni mtu wa namna hii na hii na hii, na walikuwa wanafanya nini?
Niliwagundua kwa sababu ya zile nguo ambazo mara kwanza nilimkuta nazo yeye, nikaja nikaona nazo tena, na pia kwenye viashiria hivyo kwenye mikono yao kulikuwa kuna pete, kila mmoja alikuwa na pete mbili. Ila mmoja ndio alikuja kunishangaza kwamba alikuwa na pete ni kubwa kiasi kwamba tofauti na na inang'aa na inawaka yani. Nilijiuliza sana, kweli hawa wana pete lakini mbona ile inawaka sana tofauti na hizi? Lakini sikuwaza sana, sikufikiria sana, lakini nikaona anyway ndio uhalisia wao. Lakini yule mwanaume alishakuwa ahisi kama mimi tayari nishashtukia ile kitu, kwa sababu nishaona yeye anazo na wenzake tena anazo ile hali na zile nguo, kwa lazima ashtukie.
Baada ya hapo nini kiliendelea?
Baada ya hapo kilichoendelea, mimi nilienda zangu nyumbani nikafika. Lakini yule mwanaume alishahisi kabisa mimi nina wasiwasi kwa yale yote niliyoyaona, kwa vile vitu vyote ambavyo walivyokuwa wanafanya pale na zile nguo na hivyo.
Walikuwa wanafanya kitu gani?
Ni madhehebu yao tu wenyewe ambao walikuwa wanakaa pale, nikuta mtu anakuambia babe, sogea kidogo kule kuna issue nafanya. Kwa hiyo huwezi jua walikuwa wanaongea vitu gani au walikuwa wanasema vitu gani, labda kuna kitu gani labda walikuwa wanapanga, huwezi kujua. Hapo tayari ushasogezwa sehemu nyingine, kwa hiyo walikuwa wanaendelea na mambo yao mengine.
Haukushtuka kwamba kuna kitu fulani ambacho wanakifanya na minong'ono yao labda ulisikia wakiongea kitu fulani au kwa macho kuona?
Dakika ya mwisho kwa macho kuona ile mikono yao yote yenye pete waliwekeza sehemu moja, kila mmoja kuashiria ule uhalisia wa zile nguvu zipo vipi. Baada ya kuangalia hapo nilikuta tu ni mwanga tu pale ndo unaonekana. Nilishtuka sana kiasi kwamba nikasema hawa ni watu design gani, mbona pale alipokaa ule mwanga ni mkubwa sana.
Na ilikuwa ni usiku.
Ilikuwa ni usiku kama saa 6 hivi.
Muda gani? Kwani kila kitu walikuwa wanafanya saa 6?
Hayo ndo madhehebu yao, kwa sababu hakuna, sijawahi kumuona siku akafanya kitu labda kuanzia saa 4 saa 3, hapana. Kuanzia saa 6 kuendelea.
Kwa hiyo ukiona tu anakwambia leo nakuja au subiria kidogo, unajua kabisa ni yale yale.
Lazima akiniambia muda kama huo, labda muda fulani lazima nitakuwa nishafika hapo, lakini najua kabisa hapa akija kazi ni ile ile. Hakuna kingine ambacho kinachoendelea. Na kama akiniambia kazini usitoke leo mpaka nitakapofika, basi ujue kabisa kuna kitu labda anakuja kukifanya, then wewe ndio ufunge ndio uondoke. Yeah.
Baada ya kuja na hao watu wake ambao walikuwa ngapi?
Wako 6.
Walikuwa 6. Yaani kila kitu ni sita sita.
Yeah.
I say. Ukujua kwa nini anakuja saa 6 alafu watu wanakuwa 6 wanakaa kikao kimoja 6 saa 6?
Sikujua kwa sababu sikuwa siwezi kumchunguza sana au siwezi kumuuliza kwa nini inakuwa hivi. Kwa sababu ni mtu anaweza kufikiria muda mwingi yupo kwenye kazi zake. Kwa kumfuata kumuuliza, mmekuja mko 6, afu kazi mnazofanya, vitu mnavyofanya, yani muda ni hivyo hivyo yani. Lakini sikutaka kumuuliza. Ila yeye alikuwa anahisi kabisa huyu mwanamke tayari kama ameshanihisi mimi ni mtu wa aina gani.
Before ya hapo hujawahi kusikia kwamba kuna watu ambao wanamejiunga na chama cha Freemason lazima wawe wapo hivi wanavaa nguo kiasi hiki?
Nilikuwa nasikia lakini sijawahi kuwaona. Sasa mimi nahisi ni mara ya kwanza kumuona. Na nilishtuka kiasi kwamba kusema maana watu wakishakuwa kwenye kundi lile mtu anakuta mtu wa mama yake au mtu wa mwanamke alikopo naye au inakuwa yani hivyo. Kwa hiyo yani nilishtuka kiasi kwamba nilikuwa sina hata imani hata kukaa naye.
Ulikuwa unasikiaga kwamba watu ambao wamejiunga na chama cha Freemason lazima watoe kafara labda mamao au babao au mtu wao wa karibu au hata mke wake?
Nilikuwa nasikia lakini kiasi kwamba yani nilivyokuja kugundua nikasema mwisho wa siku atakuja kunitoa mimi ili aendelee kuwa zaidi ya hapo alipokuwa.
Kwa nini ulihisi uliogopa kwamba atakuja kutoa wewe?
Niliogopa baada ya kuwa yeye anaona mimi tayari nina hofu. Unajua watu kama wale wakishakuona mtu tayari una hofu wanasema huyu atakwenda kwenda kutoa hii siri. Lakini cha msingi cha kumfanya itabidi nifanye kitu fulani. Kwa hiyo ilikuwa na hofu yangu ni kubwa sana.
Alikuwa akwambia kitu chochote kwamba au akukatazi kwamba kwa hiki ambacho nakiona usimwambie mtu yoyote, iwe siri yako?
Alikuwa ananiambia kiasi kwamba hata siku ambayo niliona ile pete inatoa mwanga, aliniambia usije siri ukaja kumwambia mtu aina yoyote, iwe siri yako na yangu. Nikamwambia sawa, lakini mimi sikuishia pale pale, nilifika nikamueleza mama yangu uhalisia wa yule mtu. Ila mama yangu akaniambia jaribu kuendelea kumchunguza uangalie uhalisia wake utakuwa vipi.
Hapo mapenzi yako yalikuwaje baada ya at least kumuhisi kwamba ni mtu at least wa tofauti, kwa sababu kama anakuwa na pete ambayo hiyo pete inatoa mwale, mwanga, miale fulani hivi ambayo inaonesha mwanga, mapenzi yako wewe kwako yalikuwa yanaongezeka au yalianza kufifia?
Alianza kufifia kidogo kidogo kadri siku zinavyozidi kwenda.
Ulikuwa umpende?
Baada ya kusha kugundua vile nilihisi kama vile atakuja itakuwa mimi ndo kutakuja kuwa chanzo kuwa mafanikio yake kuzidi kuendelea. Yes.
Lakini alikuwa na mafanikio tayari.
Yeah.
Tulijaribu kufanya naye interview Samueli, kijana ambaye alikuwa mpenzi wako, na kusema kwamba yeye ni miongoni mwa vijana ambao walitajirika, walipata utajiri kwa haraka sana, na alikuwa na kiasi kikubwa sana cha fedha, karibu B6, bilioni 6, lakini pia alikuwa na magari kama ambavyo ulikuwa unasema uliwahi kuwa unayashuhudia. Alikuwa na magari mangapi ambayo ulikuwa unayaona kabisa waziwazi?
Magari nilikuwa naona waziwazi alikuwa ni magari kama matano hivi, lakini alikuwa na magari mengi. Lakini unaweza kumuona leo ana yale, kesho ana mengine, lakini huwezi kumuuliza mtu leo umekuja na gari mpya leo, umepata wapi? Huwezi kumuuliza. Lazima ukae tu uangalie maisha tu yanavyozidi kwenda. Lakini kila daily, yani kila baada ya wiki, kila siku lazima uone kitu kipya kimeingia kwenye mikono yake.
Maisha yako yalibadilika kiasi gani baada ya kuwa tu na Samuel?
Haya, ilibadilika kiasi kwamba hata mtu kwa kuona njia anasema yes.
Hadi wewe upo uliongezeka?
Uliongezeka ndio, kwani usiongezeke? Tayari unatumia kitu unachostahili kutumia.
Vipi kuhusiana na watu?
Kwenye mahusiano yangu siwezi kuwa na wewe kwa sababu nilipokuwepo ni sehemu nzuri na sehemu salama tu. Hapo bado sijajua hapo. Hey.
Kuna ahadi yote ambayo alikuahidi wakati mpo tu kwenye mahusiano kwamba nitakufanyia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, au tukiwa hivi tutakuwa hivi na hivi na hivi na hivi?
Ya, aliniahidi vitu vingi kama kunijengea nyumba, kununulia gari na kunipa kila ambacho ninachokitaka.
Maisha ya Samueli yalikuwaje? Umeshamfahamu Samueli, maisha yake yalikuwaje kiujumla, ambayo baadhi ya watu wanatamani sana kuyafahamu?
Maisha yake ilikuwa ni mazuri sana kwa sababu kila mtu ananiona lazima ananiambie ulimpata wapi yule? Mlionana wapi? Mlivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Huwezi kumwambia mtu nilimpata sehemu fulani, no. Tulikutana tu sehemu hivyo tukamiti, maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Vipi kuhusiana na mama yako? Kwa sababu mama yako ndo alikuwa msiri wako, ulikuwa unamwambia chochote ambacho kinaendelea kwamba nimeona hiki, kila kitu ambacho ulikuwa unakiona ulikuwa unamwambia?
Yeah, nilikuwa namwambia mama yangu kwa sababu yeye ndo kila kitu. Bila yeye siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ananiambia endelea kujaribu kumchunguza kadri siku zinavyozidi kwenda utajua.
Kitu gani ambacho unahisi Samueli alikupa au alikuelekeza na hutoweza kukisahau hadi leo?
Nashukuru ni vitu vingi lakini nitazungumza vichache sana. Yeah. Kikubwa yeye aliniambia focus sana kwenye kazi. Kazi ndo kila kitu. Hata kama mimi nitakuja nimekuweka hapa, lakini utakuwa wewe mwenyewe ujiongeze kwa namna moja ama nyingine ili ujue unapambana vipi katika haya maisha. Pia ni msaada mkubwa alikuwa anasaidia katika familia yangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nikiwa sipo nyumbani, kuna baadhi ya vitu lazima apeleke nyumbani. Kwamba bana mama nimeleta hichi na hichi na hichi, tutasogeza siku mbili tatu. Sasa hapo saa mama anaweza kutoka akapiga simu, bwana nimeachiwa kibunda. Kibunda cha nini? Mimi naomba tu cha kwako. Mimi siwezi kujua kwa sababu yeye ameshakupa tayari. Lakini kwa kujitoa amejitoa sana kwangu na baadhi ya vitu vingi sana. Mwisho wa siku alinionyesha sehemu ambayo amenunulia kiwanja, lakini bado sijaanza kujenga.
Kwa hayo yote ambayo alikuwa anayafanya, ulikuwa unamwamini kwa asilimia ngapi?
Alikuwa anamwamini kwa 100%.
Lakini ndio hivyo, nafsi ilikuwa inaona huyo mtu kadri siku zinavyozidi kwenda, yani ndio vinazidi, sio kama vinapungua, vinazidi. Yeah.
Unazidi kuona mauzauza au unazidi kuona nini?
Nazidi kuona vitu vya ajabu ambavyo sijawahi kuviona.
Umesema ulikuwa unamuona Samuel amevaa pete, na hiyo pete ambayo ilikuwa zilikuwa mbili, na kuna zingine ambazo ilikuwa na maandishi fulani ambayo sijajua kama alikuwa ameyasoma kama ambavyo unasema. Lakini pia kuna kitu gani ambacho wewe kilikuwa kinakujenga kwamba huyu mtu ni mtu wa namna fulani, lakini pia huyu mtu anaweza akawa yupo kwenye chama fulani kutokana na muonekano wake? Kitu gani ambacho kilikuwa kinakuonesha zaidi kwamba hata kama nipo kwenye mahusiano lakini huyu mtu ni atakuwa hatari kwangu?
Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tupo nyumbani tena kwake. Baada ya kuwa nyumbani pale tulikaa vizuri, tulikula, tukaenjoy hivyo. Lakini ule muda ulipofika alitoka nje, alijua mimi nimelala. Alitoka nje na kufika sehemu ambayo kidogo ilikuwa ina uwazi. Basi akazungusha ile sehemu yote mishumaa, na kitu ambacho kilikaa kilikuwa kina alama kama ya nyota hivi. Sema mimi niliamka na kusimama dirishani kana naangalia. Huyu ni Samueli au ni mtu tu kaja tu? Anyway, ngoja niendelee kuangalia. Ni mtu ambaye alikuwa anazunguka na maneno ambayo yale yale alikuwa anaongea ambayo mimi siwezi kuyaelewa ni maneno gani. Basi nikaangalia mpaka mwisho, lakini dakika ya mwisho tulikuja kukutana macho kwa macho, mimi na yeye. Baada ya pale mimi nilifunga pazia kwa haraka sana, nikarudi kitandani. La baada ya muda yeye alirudi akaniambia umeona nini? Nikamwambia hamna, mimi sijaona kitu cha ajabu. Ila pale ndo akaanza kunielezea uhalisia wa mali zake na jinsi mwenyewe alivyo.
Okay.
Yeah.
Akakufungukia yote.
Yeah, akanifungukia mimi ni mtu ambaye nimejiunga kwenye chama fulani. Kwa hiyo usishtuke na mali na vitu ninavyoviona. Hivi vyote vinatokana kwa sababu ya mimi kujiunga kwenye hicho chama.
Okay. Wakati anazunguka umesema alikuwa ameweka mishumaa. Hiyo mishumaa ilikuwa mingapi kwa haraka haraka?
Ni kama kawaida, saa ni ile ile, mishumaa ni ile ile. Hakuna kinachozidi kupungua.
Mingapi?
Ile ile 6.
6. Na ilikuwa saa 6.
Ilikuwa saa 6.
Kwa hiyo saa 6 usiku, mishumaa 6, muda ni ule ule.
Muda ni ule ule. Hakuna siku ambayo muda ulibadilika.
Okay. Na amezunguka mara ngapi? Kama ulikuwa unamtizama, yani alikuwa anazunguka kwa kuhesabu au alikuwa anazunguka tu kwa huko anaongea?
Anazunguka huku anaongea. Yeah.
Anazunguka huko anaongea.
Na maneno anakuwa anaongea mimi hata siyaelewi. Yaani naona tu mtu anazunguka huku anaendelea kuongea. Kwa hiyo sikuweza kusema nitasikiliza nitajua anaongea kitu gani. Kwa kweli hapana.
Kwenye nyumba watu namna hiyo wanakuwa wana vyumba ambavyo ni siri, vyumba vya siri ambavyo hakuna mtu yote ambaye anaingia. Vipi kwa upande wa Samueli? Ulikuwa upo kwake, lakini pia kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinakuonyesha kwamba hiki chumba hiki ni chumba amazing sana kwa upande wake?
Ni siku ambayo nilikuwa nafanya usafi, lakini aliniambia fanya vyumba vyote lakini chumba hicho usifanye usafi na usijaribu kaingia. Sikutaka kumuuliza ni kwa nini, lakini nikamwambia sawa, hamna shida. Kwa hiyo mimi niliendelea kufanya usafi. Kwa kile chumba kila siku ninavyozidi kwenda mimi nasogea, lakini kufungua siwezi kufungua. Ni tayari ameshafunga mlango pale. Lakini nikasema ipo siku nitavizia hii fungua naika wapi ili niweze kufungua ule mlango.
Kilikuwa kinakutisha?
Lazima niogope. Maana ushamba usifungue hapa. Yaani usije ukafungua hata siku moja. Ukiacha kama kilivyo. Kwa lazima mtu uogope, unakaa mwanzo unasema kile chumba kina nini? Au kile chumba kina kitu gani? Lazima mtu ujiulize yani. Kwa hiyo unapokaa ndani kama vile mtu mwenzio siku hayupo, wewe upo, lazima ufikirie sana, ndani kuna nini au kuna kitu gani? Maana ilifika stage mpaka nikasema dakika mwisho nitavunja hata mlango nione ndani kuna kitu gani.
Uangalie.
Niangalie kuna nini humu. Kwa nini nikataka nisingie humu ndani? Na tayari ni mtu wangu na ni mwanaume wangu. Yeah.
Aliyekuwa mke wa kijana aliyejiunga na chama cha Freemason. Kwa hiyo ulivyoambiwa kwamba hiki chumba usiingie, ulikuwa na hofu au ulikuwa unategemea kwamba ipo siku na mimi nitaingia tu, lazima niangalie? Je, ukikuta mabomu humo ndani?
Kifupi nilikuwa naogopa sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani siku ataniambia bwana baby leo nakuruhusu uingie humu ndani ufanye usafi, lakini kila nikifikiria ni mtu ambaye alikuwa tayari hawezi kuniruhusu kuniambia ingia sehemu fulani au pale leo nakupa ruhusa uingie. Ilikuwa ni uongo sana.
Na hujawahi kumwona akiingia labda, au kuna muda maalum huwa anaingia?
Siku nilikuwa nipo naye ukumbini, tumekaa. Baadhi ya wale marafiki zake mmoja wapo alikuja. Ila aliniambia, aliniomba kama kawaida, naomba uende ndani kidogo, kuna kitu uniletee nimekiweka pale. Sawa, mimi nikaenda ndani. Yaani kitendo cha mimi kuingia ndani, tayari kile chumba nasikia kabisa mlango unafunguliwa. Ile kuwahi nitoke niangalie, hata nifike basi pale niangalie. Sikukuta mtu, nilikuta tu mlango unafungwa, narudishiwa. Nikajaribu kuegesha sikio ili nisikilize. Ni yale yale maneno ambayo siwezi kuyaelewa ni maneno gani yalikuwa yanazungumzwa. Nikasema hapana. Kwa nini amenituma? Afu ameingia haraka na mwenzie na amefunga huu mlango. Na hata kadri nilivyojisi kusikia maneno siwezi kuelewa chochote. Kwa hapa ngoja tu nikae pale niangalie watatoka saa ngapi au muda gani. Basi nikakaa. Hakukaa sana, hakuanza kutoka yeye, alitoka mwenzie. Ah, shemeji vipi? Kama poa. Mzima? Nikamwambia yeye. Kwamba wewe mwenzie anataka kuficha kwamba nisijue kama yule yupo ndani. Ah, hujamuona mwenzio hapa? Nikamwambia hapana, mimi nimekuta tu hamna mtu. Na iko chumba nimekuta na mwenyewe hataki mtu aingie. Mbona wewe umeingia? Na funguo umepata wapi? Akaniambia hamna. Funguo nilikuwa nayo mimi, kwa hiyo mimi nilijua nikifijaga huku naga naingia tu. Kwa hiyo hata yeye asipokuwepo mimi lazima niingie. Nikamwambia okay sawa. Basi shemeji naomba mpe maji ya kunywa. Nikamwambia sawa, nikaenda. Ikitaka kwenda kuchukua maji narudi. Namkuta naye amekaa. Ah, mke wangu naomba na mimi maji ya kunywa. Huyu anatoka wapi? Mbona mimi siku. Anyway, kama ndani nikamletea naye maji ya kunywa, wakanywa. Sikuendelea kuuza, lakini nafsi yangu kile chumba
Kina nini?
kina nini?
Na kwa nini hataki uingie?
Na akaniambia nitaki niingie. Nikasema hapana. Lakini kwenye kuangalia hivi ule mlango kama aliusindika kiasi tu hivi, hakuubana na funguo. Basi akaniambia mimi namsindikiza, kwenye msindikiza rafiki yangu anaondoka. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kiasi kwamba ametoka hajafika hata getini, mimi nishasogea pale kwenye ule mlango. Yaani ile nashika nisukume, we stop. Hamna kufungua huo mlango. Nikamwambia hamna, mimi nilikuwa nafunga sababu nimeona upo wazi. Haya basi sogea hapa. Akaenda akafunga ule mlango, akaenda kumsikiza rafiki yake. Lakini nilivyorudi kukaa kwenye kochi, nilijiuliza, nitaingia lini humu ndani nione kuna kitu gani au kuna nini ambacho kimewekwa humu ndani. Roho tayari ilikuwa ishajenga hofu kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo namsubiri akamsindikiza mtoto alivyorudi, nikamwambia mama amenipigia simu kidogo niende nyumbani. Nilikuwa naomba ruhusa kidogo niende nyumbani. Akaniambia hapana, utaenda baadaye, sio sasa hivi.
Nataka kwenda usiku huo.
Akaniambia hapana, utaenda hata kesho au baadaye itakavyokuwa, kama mimi nitakuwa kuna mambo kidogo yatakuwa yameingiliana, basi nitakuskoti, utaenda kwa mama, afu utakaporudi utaniambia. Yeah.
Okay. Aise, ulishindwa kujivumilia, ulishindwa kuvumilia.
Nishindwa kuvumilia kwa kweli. Riska humu ndani sijui hata kuna nini au kuna kitu gani kubwa mbona mtu anakataa nisiingie. Kwa nafsi yangu ilikuwa tayari hapana. Hata kulala naye nilikuwa naogopa. Nahisi kama atanichukua sijui. Atanipeleka wapi, yani nahisi kama ataniua. Lakini mpaka mwenyewe alikuwa anajua kabisa. Mbona tunavyolala siku na sasa hivi ni tofauti. Kaambia hapana, sijisikii vizuri. Hivyo yani mwenyewe kama tayari alikuwa kashahisi.
Okay.
Mwanamke mbona kashanigundua. Hata kama nimemwambia lakini ana lazima kwamba agundue na mule ndani kuna kitu gani.
Okay.
Yeah.
Ndio ukapata majibu.
Nikapata majibu.
Na ukaambiwa
Akaambiwa ndio.
kwamba ni mtu wa namna gani.
Akaniambia mimi ni mtu wa aina hii. Hivyo nikasema haya sawa, hamna shida. Lakini ni hofu tayari shajenga hiyo naitikia, lakini ni hofu nayo kubwa sana.
Sasa kashakwambia ukweli.
Kukuambia mkweli sio tija, mtu anaweza kukuambia ukweli lakini mwisho wa siku vikawa ni vitu viwili tofauti. Akaona huyu kashajua siri yangu, lakini hapa cha msingi cha kufanya huyu nifanye chochote tu ile siri yangu isiendelee kuvuja nje, maana ataenda kupeleka mbali na watu watajua watu wote kama mimi ni mtu wa design gani. Yeah.
Kuna onyo lolote alikupa Baada ya kukwambia
Ambaye ikiwa hivyo nitakufanya kitu chochote kibaya ambacho hujawahi kufanywa katika maisha yako.
kwamba usiseme,
Nisiseme wala nisitangaze kwa mtu aina yoyote. Na ambaye kabisa kama sitokufanyia wewe basi nitafanyia mama yako.
mtu ambaye unampenda. Aise, baada ya hapo nini ambacho kilikujia? Kasha kwambia bwana, hutaki kuongea kwa mtu yoyote, na kama ukiongea lazima kitu kibaya kitakukuta. Kama sio wewe basi ni mama yako mzazi ambaye unampenda.
Sikuweza kufanya kitu chochote, nilikuwa naishi naye vile ambavyo anavyotaka yeye.
Lakini maisha yalikuwa yanaendaje?
Maisha kwa yanaenda hivyo hivyo. Ukitaka kitu unachokitaka chochote anakutimizia. Na yani chochote unachotaka kufanya wewe unaweza kufanya kwa muda huo huo na saa hii na kikatimia. Lakini na kazini ndo kama vile vinavyoendelea ndio hivyo hivyo. Sikuweza kumwambia boss leo mimi nimechoka, kwambia leo usichoke. Subiria muda kadhaa tu utakuwa sawa.
Unahisi kwa nini alikuwa hataki kumweka mdada mwingine wa kazi kwenye duka lako, kwenye duka ambalo alikuwa analifanyia kazi wewe? Kwa sababu alikuwa anakuamini sana, au mapenzi yako yalikuwa ni makubwa kwake, lakini pia aliona wewe unajitosheleza?
Aliona mimi tayari najishughulisha kwa sababu vitu vingi vya kwake navijua. Kwa hakuona kuleta mtu mwingine yote, kwa sababu hata ilikuwa nikimshawishi tumlete mtu mwingine wa kunisaidia alikuwa hataki. Aona kama ni akija yule mtu nitamwambia bosi wangu yupo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ili na yeye aende amzoee. Lakini hakuwahi kukubali hata siku moja kumleta mtu mwingine zaidi ya mimi tu. Yeah.
Asilimia kubwa wanawake wanakuwa na siri kubwa sana ambazo wanakutana na wanaume au wale watu ambao wameolewa kwenye mazingira ya utajiri, watu wenye mali, watu ambao wanaishi maisha ya kifahari. Mwanamke lazima anuse au afahamu siri ya mwanaume. Lakini pia wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa ukifahamu at least siri ya mpenzi wako ambaye mlikuwa mpo tayari kabisa kuwa pamoja. Ulikuwa unajuta kwa kufika pale au ulikuwa unaona kama ni mkosaji, kwa nini nimeingia sehemu ambayo unaona kama si sahihi?
Kujuta sijajuta sana, kwa sababu kila nilichokuwa nakitaka nakipata. Kwa lakini nilikuwa roho yangu inasema kwa nini? Kwa nini nimefika hapa? Au kwa nini nimeingia kwa kijana huyu? Maswali mengi kwa najiuliza kiasi kwamba alikuwa hanipi majibu.
Ulikuwa unaonyesha hofu yoyote?
Hofu ipo nyingi sana. Mpaka mwenyewe alikuwa anashtuka. Najua kabisa hapa nishajulikana uhalisia wangu.
Okay. Alikuwa anakuhakikishia usalama wako wa kiasi gani?
Usalama wangu ni mkubwa sana. Kwa sababu hata kama unaweza ukawa upo sehemu akwambia kuna mtu anakuja hapo, wewe ndio utakayeondoka naye, ila usiondoke mpaka huyo mtu afike. Kwa hiyo huwezi ukaondoka mpaka yule mtu afike, na ukiondoka kabla mtu kufika ni kosa.
Okay.
Ukiondoka kabla yule mtu kufika ni kosa kubwa sana kwake. Anaweza akakasirika na hata asikujulie hali ya aina yote ile. Akwambia huyo mtu ulioondoka naye wewe ambaye mimi sijamuita, basi chochote kitakufika. Kwa hiyo unasema ngoja nisubiri yule ambaye nimeambiwa atakuja. Je, nikapatwa kitu kibaya afu mwisho wa siku asije hata kuniona.
Lakini mapenzi yalikuwa yanaendelea.
Mapenzi kwa yanaendelea kama kawaida.
Una enjoy.
Tayari kashakuwa kwangu na tuna enjoy na maisha mengine yanaendelea.
Okay. See.
Yeah.
Na ulikuwa unajivunia kuwa naye.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Kwa sababu anakufanyia kila kitu ambacho unakitaka.
Kwa sababu kile alichokuwa nakihitaji ananipa na ananipatia kwa muda huo, hakuna kuchelewa.
Okay, sawa, labda kuna masharti alikuwa anakuambia kwamba usifanye hiki na hiki na hiki na hiki. Baadhi na ya yale tu ambayo akija dukani lazima uondoke na anafanya mambo yake, lakini pia huenda kwa sababu umekaa naye kwa muda kidogo, kuna kitu ambacho nakwambia bwana, kama kula tusile hiki, kama kufanya hiki tusifanye hiki.
Yeah. Kwa sababu muda mwingi mimi nilikuwa natumia sana nikiwa kazini pale, napenda sana kunywa wine. Lakini akija saa nyingine anakuambia hapana, sipendi utumie vitu ambavyo usiku mimi nakuja kufanya mambo yangu. Na vitu hivi unatakiwa utumie ukiwa labda upo kwa mama yako, lakini sio sehemu kama hii ya kazi. Kwa sababu wateja yani yeye anamaanisha wateja wanapokuja na kuona unafanya hivi, unaona kama hufanyi kazi. Unakuwa muda wote unataka kutumia vitu hivi vya ajabu.
ambavyo vipaswi kutumia wewe kwa mazingira haya. Lakini vitu hivyo usitumie wine ambayo ni nyekundu. Utumie wine ambayo kidogo ina rangi nyeupe.
Okay. Kuna nguo gani ambazo huwa alikuwa anapenda kuvaa na zingine hapendi kuvaa?
Nguo nilikuwa napenda kuvaa ni nyeupe na nyekundu
Na nyeusi pia.
na nyeusi pia. Yaani ukimwona basi akavaa suruali ya kawaida lakini shati jeupe, jeusi au jekundu. Kwa hivyo.
Kuna siku yote ambayo uliwahi muona bila hana pete?
Hapana. Sijawahi kumuona siku ambayo kaja haya mkono hauna hicho kitu. Siku zote mkono una hizo pete. Yeah.
Vipi kuhusiana na wewe? Hajawahi kuambia bana na mimi nitakupa pete?
Hapana. Ila aliniambia tu ukihitaji kuwa kama mimi nitakupeleka sehemu.
Okay.
Lakini nikasema sehemu gani tena hii? Nikamwambia sawa, kama nikihitaji kuwa kama yeye, lakini sio kwa sasa hivi. Lakini kwa hivi unavyonipa vinanitosheleza kuwa kama wewe unavyotaka ulivyokuwa sasa hivi. Yeah.
Kwa sababu wanasemaga hiyo sehemu unaweza kaenda mke na mme wakawa wapo kwenye hicho chama. Hata siku ya kufariki kama ikitokea basi mtafariki siku moja. Ni maneno ya Samueli, aliwahi kuniambia hivyo. Kwa hiyo wewe na wewe ungekuwa miongoni mwa kijana ambaye alikuwa amejiunga na chama cha Freemason lakini ni mke na mme.
Lakini ndio hivyo, hakuwa kuna basi sijui sehemu nitakupeleka atakuwa aende mtu fulani na fulani. Aliniambia tu ipo siku ukijiona upo tayari nitakupeleka.
Okay. Na utaenjoy.
Na utaenjoy na utakuwa mtu mkubwa tofauti na mimi.
Hao marafiki zao ambako marafiki zake ambao wanakuja kwake, wao walikuwa wanatumia usafiri wa namna gani? Lakini pia usafiri wao ulikuwaje?
Usafiri wao ulikuwa ni haya magari. Yeah. Magari yao tinted yao ya kueleweka na magari yao ni meusi.
Magari yao ni meusi.
Asi wakivaa nguo kweli leo ana match. Hamna kwamba hii nyeupe kuna kitu kingine sijui cha rangi gani cha. Yaani hapo unaona tu watu wamevaa vitu vyenye thamani kubwa sana. Mpaka kwa namuuliza na mimi natamani kumiliki hivyo vitu lakini hapana.
Kizuri. Wanasema kizuri kina nini?
Ina wenyewe.
Kina wenyewe. Jamani, kizuri kina wenyewe na wenyewe wenyewe ndo nyinyi. Ukitaka kizuri unaweza ukakitafuta, lakini kizuri kina wenyewe. Kwa nini kina wenyewe? Kwa sababu wamekitumikia. Kwa nini wamekitumikia? Wanataka wakipate. Okay, sawa. Vipi kuhusiana na majirani, marafiki zako, kwa sababu unafanya kazi sehemu iliyokuwa iko poa, lakini pia ni kazi ambayo imekubadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na umeanza kunawili, umeanza kupendeza. Marafiki zako walikuwa wanakuambia nini?
Baadhi yao walikuwa wengine ambao hawakuwahi kumuona, walikuwa watamani kumuona. Kuna ambaye tunataka kumuona bana shemeji. Tafuta siku na sisi tutafute sehemu tumiti, yani shemeji awepo. Kaambia ni ngumu sana kwa sababu muda mwingi anakuwa yupo busy. Kwa hiyo ikitokea siku labda kuna weekend labda tumetoka, lazima nitamwambia kuna wenzangu naomba waje basi na wao waenjoy hata kidogo. Yeah.
Iliwahi tokea labda mkapanga sehemu mtaka kutoka out au akakutoa out nje ya Tanzania
Yeah. Nilishapanga hiyo kitu.
na mlitoka?
Hapana.
Hamkutoka. Ilikuwaje mkashinda kutoka?
Alikuwa ni mambo tu ambayo yaliingiliana kidogo. Yeah.
Ratiba ziliingiliana.
Ziliingiliana ratiba. Ndio maana akaniambia subiri, vuta vuta muda tutaenda tu.
Lakini ndege ushapanda.
Yeah. Ndio.
Ni nani alikupandisha? Ni wewe mwenyewe au yeye mwenyewe?
Yeye mwenyewe ni sehemu tulienda kuenjoy na tukarudi. Lakini alitaka kunipeleka sehemu nyingine tofauti na hiyo. Yeah.
Na ilikuwa ni mara yako ya kwanza au kuna kipindi uliwahi panda?
Hapana.
Mara yako ya kwanza.
Ndio.
Okay. Kumbe mapenzi yana siri.
Siri kubwa sana.
Wanasemaga watu wa namna hiyo, yani wanakuwa wanakufa wameozwa kwa wapenzi wao. Hata kama mwanamke au hata kama mtu awe na au wa namna gani au awe katili kiasi gani, lakini kwenye mapenzi lazima atalegea.
Sana, kwa nini asilegee? Akishaona mtoto mzuri kwa nini aache? Na akashajua kabisa hapa nahudumia, natoa kile anachokitaka yeye namkabidhi. Kwa nini nisiendelee kuhudumia? Hata kama alikuwa na wengine, lakini hapa lazima arudi.
Okay. Lazima mambo yao mazuri.
Lazima mambo mazuri kwa sababu kule ataenda atatoa tofauti na anonipa mimi.
Okay.
Ile atambua bana nataka hichi, mimi hiyo sina kwa sasa hivi, lakini mimi nikija nikiambia nataka hii lazima atoe muda huo.
Na mpaka alikuwa anajiuliza. Sasa saa nyingine namwambiaga, ananiambia anaingia tu ndani na kunitolea kweli hizi hela anaweka wapi? Yaani hivyo. Kwa hiyo vitu vingine huwezi kuendelea kuvijaji sana.
Kuna kitu gani cha ziada ambacho ulikuwa unamfanya mpenzi wako aendelee kuenjoy zaidi?
Ni vingi sana.
Mmoja wapo. Tupe siri kidogo. Huenda watazamaji ambao wanakutizama watajifunza kupitia wewe.
Ni vingi sana. Kwa sababu ulikuwa sijawahi kwanza kumvunjia heshima, cha kwanza. Nilikuwa namheshimu. Kwa kuna baadhi ya vitu kwa akitaka anapata kwa wakati. Haiwezi kama unamwambia baby leo.
Lazima mfanyie hivyo mpenzi wako wakati upo na Samuel.
Lazima umfanyie, kwa nini unaachaje kumfanyia wakati ndo kwako yule? Akienda kuibiwa je nje?
Lazima uko unazingatia hivyo vigezo kwamba lazima nimfanyie 1 2 3 ili watu wengine wasimuone.
Na ndo alivyozoea. Bila hivyo alikuwa hatoki. Kaona kwamba nikavalie sehemu nyingine au nikanywe chai sehemu nyingine, hapana, wakati ninachokipata nyumbani tofauti na cha huko.
Okay. Lazima umpe kisawa sawa. Vipi kuhusiana na marafiki zako, walikuwa wamtamani mpenzi wako au walikuwa hawamtamani kwamba tunahitaji tumuone, kama ulivyokuwa unasema kwamba ulikuwa unahitaji kumuona, ulikuwa uogopi kwamba hata nikimuonesha anaweza kumuiba?
Wapo baadhi ambao walimuona, ila kuna wengine hawajamuona. Ila baadhi yao waliomuona, mwingine alikuwa akinifuata kabisa akaniambia
Najiweza, unakuwaga na wivu kiasi gani?
wivu lazima uwepo, kwa sababu unajua asipokutimizia wewe tena kumtimizia mtu mwingine. Na wewe usipofanya majukumu kama anayotaka, lazima tena kwa mtu mwingine atafanya, alafu wewe utaachwa pale pale. Lazima wivu uwepo, kwa sababu ushajua mimi nahudumiwa, alafu napendwa. Kwa nini nisifanye ambavyo mwanaume anapaswa kufanyiwa? Yeah.
Baada ya yote kuyafahamu kuhusiana na Samuel kwamba ni kijana ambaye yupo Freemason, ulikuwa utamani kwamba ndugu zake labda waseme lolote kuhusiana na yeye, au aliwahi kukuambia kwamba hadi ndugu zake wanafahamu? Kwa sababu kuna baadhi ya ndugu nimejaribu kuongea nao, especially mama yake, dada yake akasema alivyoenda kwenye msiba wa babake mzazi ambaye alifariki, Samueli aliweza kununua ng'ombe mmoja, lakini pia akawapa kiasi fulani cha fedha wakati anaondoka, na wakati wapo kwenye maandalizi ya kukaa ili waweze kuangalia chanzo cha msiba au chanzo cha kifo cha baba yao ni nini, Samueli alisema kwamba haina haja kwenda kwa, labda kwenda kwa wataalamu, haina haja kwa sababu amefariki na amechukuliwa na Mwenyezi Mungu kama ambavyo imeandikwa kwamba siku zote lazima wote tutafariki. Hajawahi kukudokeza kwamba ndugu zangu wanafahamu kuhusiana na hili?
Hapana, kwa sababu hata kwenye huo msiba ilikuwa ni kama watu kushangaa. Sababu ni msiba wa ghafla sana. Maana kwamba hata yeye baada ya kufika pale, anakuwa hakuna haja kwamba kusema watu waendelee kukaa au yeye aendelee kukaa pale, hapana. Watu walikuja kushangaa.